Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe kandi.
Yesu asifiwe mara tena.
Yego, murakoze cyane.
Ndiyo, asanteni kwenu sana.
Ejo nemereye abari ngaha ko ndasubira kubibwira, nzobibwira kuwa Mungu bose baje.
Jana niliwaambia wale tulikuwa pamoja kama sitajieleza kwao, nitajieleza kwao Jumapili wote wamekuja.
Ariko mbere yuko ndabibwira nagira ngo mbanze ntange intasho,
Kabla ya kujieleza, acha nitoe kwanza salamu.
kuko abarongozi bacu bandungika barambwiye ngo nzabaramutse, none mwakira izo ntasho.
Viongozi walisema ni wasabahi, pokeeni salamu hiyo.
Hanyuma rero nk'uko mwabyumvise nitwa NSHAYEKO Aaron,
Kama vile mmesikia anaitwa kwa majina hayo.
nkaba mvuka ino mu Burundi nyene,
Nazalikiwa hapa Burundi.
ikomine yanje mvukamo ni komine ya Buraza.
Tarafa yangu ni ya Buraza.
Hanyuma narerewe mu gihugu cy'u Rwanda.
Nimelelewa kwa nchi ya Rwanda.
Nagiyeyo mfise imyaka 20,
Nimeenda huko nikiwa na umri wa miaka 20.
ngaruka mfise imyaka hejuru ya 60.
Nikarudi nikiwa na umri wa miaka juu kidogo ya 60.
Urumva ko imyaka ntari mu Burundi ari myinshi kuruta iyo nari mu Burundi.
Miaka siko kwenye jamhuri yetu ya Burundi ni mingi kuliko yenye nilikuwa nayo hapa ya kule.
Bivuga ko n'ururimi mvuga rushobora kuba rwinshi kuruta urwo navukiyemo.
Ina maana hata mtamko wangu au lugha inaweza kuwa nyingi kuliko ya uzalendo.
Nimwumva byicangacanze rero murihangana.
Mkisikia vinachanganyikana mtavumilia.
Egome.
Ndiyo.
Hanyuma tumaze iminsi turi mu ijambo ry'Imana guhera kuwa kane.
Toka siku ya Alhamisi tulikuwa tunashiriki maneno ya Mungu.
Ejo ku mugoroba niho nabyiyumviriye nsanga twagendeye ku ijambo rimwe ryonyene ryitwa kwizera.
Jana jioni ndipo nimejifikiri kwa hayo, tukakutana tumejifunza kwa neno moja tu la imani.
Ubona ariryo ryakomeje kuboneka.
Na hilo ndilo limeendelea kudhihirika.
Kandi nasanze n'iryo mvuga ubu naryo nyene ni iryo kwizera.
Nimekutana na lile nitahubiri leo ni la imani.
Nca ndondera akaririmbo kavuga ibyo kwizera kugira ngo mbanze ndakaririmbe.
Nikatafuta kanyimbo kanasema juu ya imani, nikaimbe kwanza.
Akaririmbo k'156 mu ndirimbo z'agakiza
Nyimbo 156 katika nyimbo za wokovu, yaani za Kiswahili.
kavuga ngo abizera bose ijambo ry'Imana bazohabwa inkomezi zo kunesha.
Kanasema waliaminio neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindaji.
Sindabizi ko ijwi rimeze kumwe, murihangana nimwumva bigoramitse murambabarira.
Mkisikia napengamisha sauti mtanistahimili.
Waliaminio neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindaji, kwani Bwana Yesu alituahidi atathibitisha neno kwa ishara. Shinda, shinda, nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu atatupa nguvu ya kushinda. Tumtii Yesu nasi tutashinda. Kati vita kali tuwe na hodari, Mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu. Tuamini neno na ishara kubwa zitafuatana na waaminio. Shinda, shinda, nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu atatupa nguvu ya kushinda. Tumtii Yesu nasi tutashinda.
Piga vita ya imani, nguvu ya kupiga hila za shetani. Yesu amesema, na ishara kubwa zitafuatana na waaminio. Shinda, shinda, nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu atatupa nguvu ya kushinda. Tumtii Yesu nasi tutashinda. Washindaji, Bwana asifiwe.
Abanesha Yesu ashimwe.
Bwana asifiwe tena.
Yesu arashimwe kandi.
Amen.
Amen.
Nagira ngo rero dusome amajambo y'Imana
Nilipenda tuyasome maneno ya Mungu.
muri Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana
Injili Mtakatifu iliyoandikwa na Yohana. Injili Mtakatifu iliyoandikwa na Yohana sura 11.
igice cya 11, ndababwira umurongo muhabona.
Nitawaambia mstari mmepaona.
Yohana 11,
Yohana 11,
ndababwira umurongo muhabona.
nitawaambia mstari mmepaona.
Ndabona mufise Bibiliya hafi mwese,
Naona karibu wote mnazo Biblia.
ariko nagira ngo nsabe umwe
Nataka ni msimu mmoja
afise Bibiliya ariko atazi gusoma neza
anayo Biblia lakini hajui kusoma vizuri.
ahaguruka bari badusomere.
Asimame huyo atusomee.
Uwufise Bibiliya
Na yuko na Biblia
ariko atiyizeye ko azi gusoma neza
ila hajiamini kama anajua kusoma vizuri, asimame atusomee.
ahaguruka dusome. Ko niyaheza uwuzi gusoma neza cyane nawe arahaguruka dusome.
Akimaliza, mwenye anajua kusoma sana naye atasimama tusomee.
Ntawe yego bakumpere mikrofone.
Wakupatie microphone.
Ndakubwira aho usoma.
Nitakwambia ni wapi utasoma.
Urasoma, niwasoma ijambo naho riba rimwe canke abiri,
Kisoma neno hata moja aidha mbili, unafika kwenye point unasimama.
ugashika ku kaburungu uhagarara. N'uwa kabiri azi gusoma cyane nawe ni naho nyene.
Na wa pili anajua kusoma sana naye ni hapo hapo.
N'umurongo wa 35.
Mstari 35, 11:35.
YESU ARARIRA.
Amen.
Amen.
Icara.
Kaka.
Wa wundi azi gusoma nawe.
Yule mwenye anajua kusoma naye.
YESU ARARIRA.
Amen.
Amen.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
N'aya majambo twigisha.
Ni haya maneno tutafunzwa.
Impamvu zanje zo kubwira abo ngo bamfashe gusoma,
Sababu zangu za kuambia hawa washirika wanisaidie kusoma.
ngomba gufatira ku makuru numvise, sindi icabona cyayo kuko sinari ndahari.
Nataka kukamatia kwa habari nimesikia, mimi si shahidi wa hayo, sikuwepo.
Umwe ngo yari mu ikoraniro nk'iri,
Mmoja alikuwa ndani ya kusanyiko kama hili, na kusanyiko limeisha, akaondoka.
hanyuma ikoraniro riheze arataha. Noneho ahura na mugenzi we atabonye umwanya wo kuza.
Akakutana sasa na ndugu yake akupata muda.
Aravuga ati yewe, ati twabonye umushyitsi yatwigishije rwose,
Akasema, ndugu, tumemwona mgeni ametufunza sana,
twafashijwe rwose.
tumesaidiwa sana.
None yabigishije ngo iki?
Sasa aliwafunzaje?
Ati twafashijwe cyane.
Akasema, bwana, tumesaidiwa sana.
None nta jambo wibuka?
Sasa hakuna neno unakumbuka?
Ati reka ndabe muri Bibiliya.
Akasema, acha niangalie ndani ya Biblia.
Afata Bibiliya
Akachukua Biblia,
arazingurura arahabura.
akapekua, akapakosa.
Ati yewe naho ndahabuze ariko twafashijwe.
Akasema, jameni, japo nimepakosa tumesaidiwa.
Nagira ngo rero aba amajambo magufi
Na sasa yawe maneno mafupi
ku buryo uwo ari we wese aryumva.
kwa namna yeyote akalisikia.
Dutangura kuwa kane twasomye amajambo nk'aya mu
Tunaanza siku ya Alhamisi, tumesoma maneno kama haya Ni hilo tu tumesoma.
Ryonyene twasomye niryo twiriweko kuwa kane, muri umunyu w'isi.
Tumeshinda kwa hilo siku ya Alhamisi. Ninyi ni chumvi ya dunia.
Uyu munsi naho Yesu ararira.
Leo napo Yesu akalia.
Sindabizi ko turamutse dufise umunyekongo ngaha
Sijui kama tukiwa na mtu kutoka DRC hapa
atazi ururimi rw'ikirundi,
hajui lugha ya taifa ya Burundi, sijui kama hivi atajua kulia ni nini.
sinzi nk'ubu ko yabimenye. Kurira ni kandi abogisigura si benshi.
Hapa wenye watatafsiri hayo si wengi.
None kurira, uwo mubwira ngo kurira ni
Sasa tutamwambia kulia ni nini?
nanje byarananiye, sinzi ikirundi cyiza nobivugaho,
Nami nimeshindwa, sijui Kirundi kizuri naweza kusema gani,
ariko napfuye kugerageza uko nibwira
lakini nimejaribu kujieleza namna najieleza mwenyewe.
ko kurira
Najieleza kama kulia
ni inyifato umuntu agira
ni mwenendo mtu anakuwa nao,
agomba kugaragaza akari ku mutima
anataka kuzilisha kile kinakuwa kwenye moyo kama huzuni.
nk'akababaro. Byoba ari byo?
Yaweza kuwa ni hivyo, yaweza kuwa ni hivyo.
Byoba ari byo? Ndumva batitabira ntacyo namwe mwoshiraho akandi, jewe niko nabyiyumviriye.
Nasikia hawaitikii. Haizuru na ninyi mtaweka mengine, nimeweka hivi.
Ni inyifato umuntu agira kugira ngo yerekane akamuri ku mutima
Ni mwenendo mtu anakuwa nao ili aonyeshe lile linakuwa kwenye moyo sambamba na maumivu.
kijanye n'akababaro. Kuko naje kwiyumvira nsanga kurira
Nimekuja kuwaza nikakutana kulia sio kutoa machozi tu,
si ugusesa amosozi gusa, kuko amosozi ashobora guseseka umuntu atwenga,
maana machozi yanaweza kutoka mtu akicheka,
amosozi abasha guseseka umuntu anezerewe.
machozi yanaweza kutoka mtu akifurahi.
Iyo abantu bataherukana
Kama watu ni siku nyingi hawaonani,
bakagumbirana, bakegamikanya kw'amazosi,
wanakumbatiana, wana shingo zinagusana.
ugira gutyo ukabona umwe ararize n'undi ararize.
Unafanya hivi, unaona mmoja analia na mwingine analia.
Sinzi navyo ko bavyita kurira,
Sijui na hayo kama wanaita kulia, lakini namna ya kumwaga machozi
ariko ni uburyo bwo gusesa amosozi werekana umunezero.
unaonyesha furaha.
Ariko ibi bya Yesu ni umubabaro.
Lakini haya ya Yesu ni maumivu au mateso,
Hano ku murongo ukurikira
huzuni. Hapa kwa mstari unafuata
bavuze ngo Abayuda baravuga batehe ingene yamukunda.
anasema, ndipo Wayahudi wakasema, tazama jinsi alivyompenda Lazaro.
Ni igihe Lazaro yari yapfuye
Ni wakati Lazaro alikuwa amekufa huko Betania.
hari i Betaniya. Lazaro kandi yari umukunzi wa Yesu, barakundana.
Lazaro pia alikuwa mpendwa wa Yesu, alipendana.
Yari afise bashiki we babiri, Marita na Mariya.
Alikuwa na mblake wawili, Maria na Martha.
Uwo muryango yarawukunda Yesu.
Na jamii hilo Yesu aliwapenda.
Hanyuma babonye arize, bibuka n'ukuntu yabakunda,
Walipomwona Maria wakakutana jinsi aliwapenda,
bati igitumye arira ni uko yapfushije Lazaro yakunda.
wakasema sababu analia ni ya kwamba Lazaro amekufa na alikuwa anampenda.
Ariko by'ukuri sicyo cyatumye arira, kuko amajambo yagiye avuga
Lakini kwa kweli si sababu ya kulia, maana maneno alienda haya kusema,
urabona yerekana ko atari cyo cyatumye arira.
unaona anaonyesha kama sio sababu ya kulia.
Hano dusomye kuri uyu murongo wa 21
Tukisoma huyu mstari 21
muri icyo gice nyene cya 11 cya Yohana,
kwa sura hiyo ya Yohana Mtakatifu 11,
Marita abwira Yesu ati mugenzi, iyo uba wari hano musaza wanjye ntaba yahwereye. Umva Yesu nawe uko yavuze.
sikia jinsi Yesu alisema.
Umurongo wa 23, Yesu aramubwira ati musazawe azozuka.
23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Marita aramwishura ati ndazi ko azozuka mu izuka ryo ku munsi w'iherezo. Yesu aramubwira ati ni jewe kuzuka n'ubugingo, unyizera niyo yoba yarapfuye azobaho, kandi uriho wese anyizera ntaho azokwigera apfa gushitsa ibihe bidashira. Urizeye ibyo?
Je, unasadiki haya?
Aya majambo Yesu yavuze,
Maneno haya Yesu alisema.
we yari afise ibyizigiro ko uwo Lazaro naho yapfuye azozuka.
Yeye alikuwa na mategemeo ya kwamba Lazaro huyu hata alikufa atafufuka.
None byari gutuma arira?
Sasa yangelisababisha nalia.
Turajyanye, ntibyari gutuma arira.
Tunaenda pamoja? Angesababisha nalia.
Hanyuma uyu murongo wa 11,
Mstari 11.
Yesu amaze kuvuga ibyo arababwira ati: Lazaro umukunzi wacu arasinziriye, nanjye ndagiye kumukangura. Nuko abigishwa baramubwira bati: mugenzi, asangwa asinziriye azokira. Yamara Yesu yavuga urupfu rwiwe, ariko bo bagira ngo avuga kuruhuka ko gusinzira. Buno Yesu aravuga bigoye ati: Lazaro yahwereye, ariko ku bwanyu ndanezerewe ko ntariyo, kugira ngo muze mwizere. Noneho nimuze tujiyane. None uyu muntu yavuze ngo ndanezerewe ko yahwereye,
Sasa mtu huyu amesema na furaha amekufa.
none ni nacyo cyatumye arira.
Sasa mnasikia ni sababu yake ya kulia.
Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie sana.
Sicyo cyatumye arira, eka
Si sababu ya kulia Yesu. Hapana.
icyatumye arira
Sababu ya kulia
nuko aba bantu amajambo yo kumwizera yagiye ababwira batigeze bayemera ngo bizere.
ni ya kwamba watu hawa maneno ya imani Yesu alienda hali ya kuwafundisha hawakuyasadiki.
Yarijijwe no kutizera kwabo,
Alilia juu ya kutokuamini kwao.
kuko Marita na Mariya yarababwiye uwo musaza wanyu azozuka.
Maana Mariamu na Martha Yesu aliwaambia kaka yenu atafufuka.
Marita tego ndabizi ko azozuka mu gihe cy'iherezo.
Martha akasema ninajua ni kweli atafufuka wakati wa mwisho.
Atoya atunyizera ntazopfa gushika ibihe bidashira, kandi niyo yopfa nzomuzura.
Akasema hapana, anayeniamini hatakufa milele, na hata akufe nitamfufua.
None ibyo urabyizeye?
Sasa unaamini hayo?
Yongera kubitako ngo none ngo ndanezerewe, ariko ndanezerewe, umurongo wa 15, ko ntariyo kugira ngo muze mwizere.
Mstari 15. Kuwa sikuwepo ili mupate kuamini.
Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie sana.
Kurira kwa Yesu Kristo yarijijwe n'uko aba bantu
Kulia kwa Yesu Kristo, alilia sababu watu hawa
naho yagiye ababwira ibyo kwizera
hata alikuwa akiwasimulia mambo ya imani,
ariko batamwizera.
lakini hawakumwamini.
Yohani nyene yanditse muri igice ciwe cya 14
Sura 14 tena Yohana aliandika
umurongo wa 11, aravuga ngo nimunyizere ko ndi muri Data na Data ari muri jewe, bibuze mupfe kwizera kubw'ibikorwa ubwabyo.
mstari 11. La sivyo niaminini kwa sababu ya zile kazi nizitendazo.
Mu Kinyarwanda nababwiye ko nabaye i Rwanda, munyihanganire ndakivugemwo.
Kwa Kinyarwanda nimewaambia kwamba nimeishi Rwanda, mlazi niseme hapo aliandika,
Hano banditse ngo naho mutokwizera kubw'amajambo mbabwira, nimupfe kwizera basi kubw'ibikorwa nkora.
hata msiamini kwa maneno nawaambia, muamini basi juu ya matendo nayo yatenda.
Yesu ashimwe cyane.
Yesu asifiwe sana.
Aba bantu nta kwizera bagira muri bo,
Watu hawa ndani yao hapakuwa imani, na alipenda waamini.
kandi yagomba ko bizera. Dusubire kuri iri jambo ryo kwizera navuze ngo n'ubu niryo mvuga.
Turudi kwa neno hili la imani, nimesema ndilo tutazungumzia.
Iyo turabye ikimazi cyo kwizera,
Tunapoangalia faida ya imani,
ukwizera bishikana umuntu kure.
imani inamfikisha mtu mbali.
Yakobo mu cete ciwe yanditse
Yakobo kwa barua yake aliandika,
yaravuze ngo none ga yemwe ntimubona ko kwizera kwa Aburahamu kwatumye Uhoraho amugira umugenzi, yamugize inshuti kuko yizeye.
sasa hamuoni kama imani ya Abrahamu ilimuletea kuwa rafiki wa Mungu, maana ameamini.
Ukwizera kutugira inshuti y'Imana.
Imani hutufanya kuwa rafiki wa Mungu.
Ukwizera kutwegereza Imana.
Imani inatukaribisha kwa Mungu.
Umwanditsi yandikiye Abaheburayo nawe ntituzi uwo ari we,
Mwandishi aliwaandikia Waebrania, hatujui ni nani,
igice cya 11 nyene n'umurongo wa 6,
sura 11 kadhalika na mstari 16,
aravuga ngo utizera ntahimbara Imana.
anasema asiyeamini hampendezi Mungu.
Bivuga ngo naho wokora ibikorwa nkande,
Tafsiri yake, hata uwe na matendo kama nani,
naho woba pasitori nka Aroni,
hata uwe mwalimu kama Dorashans,
naho woba umuririmbyi nka korali ya mbere, uwo woba uri we wese,
hata uwe mwimbaji kama kwaya kwanza, yeyote, hali yako yoyote,
ba bandi bakora Ngaha mu nzu y'Imana,
Wale wote wanafanya kazi zote zile ndani ya hekalu ya Mungu,
na ba bandi bitanga ubwitange burenze bwo ku rwego rwo hejuru,
na wale wanajitoa, kujitoa kwa hali ya juu,
bibwira ko bariko barakorera Imana, mu gihe cyose batizera
wanajieleza kama wanamtumikia Mungu, wakati wote hawaamini, hawampendezi Mungu.
ntibahimbara Imana. Yesu atugire neza.
Yesu atutendee vyema.
Ntibahimbara Imana.
Hawampendezi Mungu.
Kuba udahimbaye Imana rero kandi uriko urayikorera, icyo ukora cyose ntikiba cyiza imbere yawe.
Kuwa hampendezi Mungu sasa na unamtumikia, chochote unatenda hakiwi kizuri mbele ya Mungu.
Yesu yagomba ko ubu buhirwe ababigishwa batobubura
Yesu alipenda wanafunzi wake wasikose buheri huyu,
bwo kuba abantu bahimbara Imana.
kuwa watu wanampendeza Mungu.
Nico gituma yabashishikariza kwizera.
Ndiyo maana aliendelea kuwasukumia kuwa na imani,
Kandi uku kwizera ni icyanzo gicamwo imigisha yose iva ku Mana.
na imani hiyo ni njia inapita ndani, baraka zote zinatoka kwa Mungu.
Kuko Yesu yabwira abigishwa biwe, niko ijambo ryiwe ritubarira ngo babiri canke batatu bahuje umutima, aho bazoba bakoraniye bizeye, icyo bazosaba cyose bazokironka, bazokironkeshwa n'uko bizeye.
Maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, neno lake linatuambia hivi, wawili au watatu wana nia moja, popote watakusanyika wakiamini, chochote wataomba watapata, wataipata juu ya imani.
N'abarwayi bakira kuko bizeye, n'ubukene bumarwa n'uko twizeye, ibibazo byose byishyurwa n'uko twizeye.
Na wagonjwa wanapona juu ya imani, na ukosefu unaisha juu ya imani, matatizo yote yanaisha juu ya imani.
Ukutizera kw'aba Bayuda niko kwatumye Yesu arira, kuko byari bitumye batabona iyi migisha yose iva ku Mana.
Kutokuamini kwa Wayahudi kumesababisha Yesu analia, maana yalisababisha wapate baraka zote hizo zinatoka kwa Mungu.
Yesu adufashe kandi atugirire neza.
Yesu atusaidie, atutendee vyema.
Hanyuma tubyigaruye ko twebwe bikaba iby'iwacu.
Kisha tukirejesha kwetu yanakuwa yetu.
Reka dushireho kabaza.
Hata acha tuweke alama ya ulizo.
Mbega Yesu andavye ararira canke aratwenga?
Je, Yesu akiniangalia analia machozi au anacheka?
No kubyibaza ku mutima wawe, simvuze ngo umpe inyishu,
Ni kujihoji moyoni mwako, sisemi unipe jibu.
kuko hariho byo Yesu yadukoreye,
Maana kuna mambo Yesu alitendea,
yizera ko bizogenda neza.
akaamini kama mambo yataendelea kwa vizuri.
Murambabarira ndakivuge ko naho kumbure bitari ngombwa.
Kumlazi ni seme juu ya hilo, japo haikuwa lazima kwa vijana wetu leo.
Urwaruka rwacu kuri uyu munsi, kera uko nari ndabizi,
Zamani jinsi nilikuwa najua,
ababyeyi iyo baba bageze gusohora umwana
wazazi kama ni muda wa kuweza kuoesha mtoto,
baratumira inshuti n'abagenzi.
walialika marafiki na ndugu.
Uyu munsi hatumira nde?
Leo nani anaalika?
Ntawonyishura. Uyu munsi ninde atumiye?
Nani anaalika leo? Mnijibu.
Abana.
Watoto.
Yemwe n'inkwano umukobwa niwe yikosha.
Jamani, hata mahali mtoto ndiye anapatia mahali, tuseme
Ndabesha? Yo.
jamani.
Ni ukuvuga ko umubyeyi yirengagiza ko ako gatama naho kagenda kunamye,
Ni kusema mzazi anapuuzia kama mzee huyo hata anatembea ameunama,
ariko kurya kunama kabitewe nawe kugira ngo azoshike muri ico kigero.
ile kuunama ni sababu yake ili afike kiwango hicho.
Arakora, arahangayika, akenshi yaraye atariye, akenshi yibujije ipantaro nk'iya naka, yibujije kwambara ikoti nk'irya Aroni,
Akafanya kazi sana. Mara nyingi alilala bila kula, mara nyingi hakuvaa suruali kama ya fulani, hakuvaa koti kama ya Delashans.
ashaka ngo ujya mwana wiwe ntazoreka kwiga, arabyibuza.
Anataka mtoto wake asikose kusoma, akajizuia hayo.
Abaruguru barima akaba mu murima izuba rikarenga, kugira ngo uyu mwana amererwe neza, akiyima ibyiza byose kubera umwana.
Watu wa milimani wanafanya ukulima hadi jua mwisho, ili mtoto awe na hali nzuri. Anajinyima mema yote juu ya mtoto.
Aha hageze ko umwana asohoka, kari agateka k'umubyeyi gutumira ababyeyi bagenzi biwe ngo Imana yanteye agateka, ngomba gusohora umwana.
Ni muda sasa mtoto aolewe. Ilikuwa ni heshima ya mzazi kuwaalika wazazi wenzake. Mungu ameniheshimisha, nataka kuoesha mtoto.
Agashiduka haza itangazo
Anashtuka tangazo linakuja.
ngo burya hariho umusore twamenyanye
Pale kuna mvulana tumefahamiana na amesema kama nitakosa hizi na hizi.
kandi yavuze ko azopfa naye. Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Mperutse kubona umukozi w'Imana umwe hano
Nimemwona mtumishi wa Mungu mmoja hapa.
nahi Bujumbura saha mu Ruvumera, yaduhaye invitation asohora umwana
Ni hapa Bujumbura, sio hapa. Ametupatia mwaliko akiowesha mtoto.
we, arandika ngo umuryango wa naka n'uwa naka turi n'iteka ntangere ryo kubatumira kuza mu rubanza rwo gusohora abana bacu naka na naka.
Yeye akaandika Jamila fulani, Jamila fulani na fulani, tunayo heshima ya kualikeni tukiowesha mtoto fulani na fulani.
Ndavuga ngo uyu we yabikuye
Nikasema huyu yeye ameyatoa wapi?
ni umukozi w'Imana hanyene muri meri.
Mtumishi wa Mungu hapa hapa mjini, hapa Mbeya.
Mbona ndanezerewe kabisa ko abana bamuhaye agateka,
Nikaona nafurahi kweli kuwa wamemheshimisha.
abana bamuhaye agateka, abana bamwubashe,
Watoto wamenipa heshima, watoto wamemheshimu,
barabona uko ameze kuriya ko ari ukubera bo ngo baje imbere.
wakaona hali yake alivyo ni sababu yao waende mbele.
Ariko abandi nagiye nganira na bamwe barambwira ngo erega pasitori ntegome,
Nimezungumza na wamoja wakasema, ujue pastor,
ngo nuko uyu munsi nabo babyeyi ntacyo bagikorera abana,
ni ya kwamba siku za leo na wazazi hao hawamtendei chochote mtoto.
ari inkwano barimenya, ari ukubaka barimenya, byose n'abana babikora.
Kama ni kuposa mahali wanajijua, kujenga wanajijua, yote ni watoto wanatenda.
None wewe wumva yo wakimushyira imbere gute?
Sasa unasikia wewe atamweka mbele namna gani?
Ariko yirengagiza ko ubwo buryo afise yabuhawe n'uwo mubyeyi,
Lakini anapuzia kama namna anayo amepewa na mzazi.
ko ari wewe wiyubakira, iyo bitaba kuri uwo mubyeyi ntiwari kubishobora,
Kama wewe kujenga mwenyewe, kama si mzazi huyo hungeweza.
ko ari wowe wigurira inkwano, none yakakwigisha wari kwikura.
Wewe unajitolea mahali, hangelifundisha ungetoa.
Uragira ngo agenda yunamye si ukubera wewe ngo ushike aho ushitse.
Unawaza naenda na unawaza si juu yako.
Ibyo nibyo bituma umwambura agateka kiwe.
Ndio maana unamvua heshima yake.
None gagwaruka ko mwahezagiwe, wewe ukagira ababyeyi bagukunda, aribyo cyatumye basaza kwa kundi kumerewe neza.
Sasa wa vijana, mbona mmebarikiwa? Wewe unakuwa na wazazi wanakupenda. Imesababisha wazeeke vile na nani muwe na hali nzuri.
None ibyo uriko urakora, ibyo ukorera ababyeyi,
Sasa unayoyatenda, unayowatendea wazazi, jinsi unaishi nao.
uko ubanye nabo, eske Yesu iyo abiravye ararira canke aratwenga?
Je, Yesu anapoiangalia analia au anacheka?
Yesu adufashe.
Yesu atusaidie.
Nabivuze sinzi, sinibuka ko ari ejo canke hirya y'ejo, ukuntu bambara
Nimeyasema sijui kama ni juzi au jana, namna wanavaa
biteye ubwoba.
yanatisha.
None umubyeyi niko aba yamubwiye.
Je, mzazi anakuwa amemwambia hivi?
None n'umubyeyi abamubwira ngo mwana wanje wambara uko,
Mzazi anakuwa amemwambia mtoto wangu vaa hivi, tembea hivi.
ugende gutya. None hari umubyeyi arigisha umwana we w'umukobwa ngo uzocikire?
Kuna mzazi alishafundisha binti wake eti ulendele au jisozeshe.
None gagwaruka, Yesu abaravye mwebwe ararira canke aratwenga?
Sasa wa vijana, Yesu akiwaangalia nini? Analia aiza anacheka.
We wumva abifata gute?
Unasikia anachukua namna gani?
Yesu atugirire neza.
Yesu atutendee vyema.
Reka twigire mu babyeyi.
Acha tuelekee kwa wazazi.
Ejo
Jana
niho nababwiye iby'umukobwa yumva rwose akeneye umugabo.
ndipo niliwaambia binti mmoja alisikia sana nataka mwanaume.
Naco nyene nta gishinga ntahe mfise, sindi cabona siho nari.
Na hilo sina uhakika, mimi si shahidi, sikuwepo.
N'amakuru numvise.
Ni habari nimesikia.
Umukobwa yikoreye ibuye rinini,
Binti alijitisha jiwe kubwa,
aduga umusozi muremure cyane agiye gusengerayo.
akapaa mlima mrefu sana, anaenda kuomba.
Ashitse yashika ibuye ryamwishe rwose, ryamuremereye cyane,
Amefika huko, jiwe limemuelemea sana, akatupia chini.
aritura hasi, aravuga ati rero Mana, uko iri buye ryamvunye niko icyifuzo cy'umugabo camvunye,
Akasema, sasa Mungu, jinsi jiwe hili limenichosha na hitaji yangu ya mwanaume imenielemea hivyo, ninataka mwanaume.
ndashaka umugabo. N'aba bapfasoni bubatse nabo hari inzira baciyemo, nabo batikoreye ibuye hari ibindi bikoreye.
Na hawa kina mama wameoa olewa hawakujitisha jiwe, lakini walijitisha mengine.
Erega hari n'abaza baza kutubwira Ngo pastor, ngo udusengere rwose Imana itwubake.
Kuna wale wanakuja wanatuambia hivyo, waombe, niambie njia nao umepita nayo.
Hari inzira nawe waciyemo. Noneho Imana irabikora.
Sasa Mungu akatenda.
None ko yabikoze, yari ifise ibyizigiro.
Kwa kuwa ametenda, alikuwa na mategemeo.
Reka ibyizigiro tubirabe aha muri Petero wa mbere.
Mategemeo hayo pia one barua ya kwanza ya Petro
Petero wa mbere igice ni cya kabiri,
sura ya 2
duhere ku murongo w'icenda.
tuanzie mstari wa 9.
Ariko mweho muri ubwoko bwatoranijwe, mukoranije kuba abami n'abaherezi, muri ihanga ryera, abantu bashiriweho kuba inyegu yiharije, kugira ngo mukwize ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwiza, ikabashitsa mu muco wayo utangaje. Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Icyatumye igukorera ibyo kwari ukugira ngo ukwize ishimwe ryayo, uyishimire ko yakubakiye urugo, uyishimire ko yaguhaye umupfasoni, ukwize ishimwe ryayo no mu batayizi,
Kilichosababisha na kutendea hayo ni ili ueneze shukrani yake. Umshukuru, amekupa ndoa, amekupa mke, ushukuru. Hata kwa wale wasiyemjua ueneze shukrani.
inezerwe ko hari icyo yakoze.
Afurahi kama kuwa kuna tendo alitenda juu yako.
None iyikuravye,
Sasa anapokuangalia,
Yesu akuravye,
Yesu anapokuangalia
ararira canke aratwenga?
analia, aiza anacheka.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Yarizi ko muzokundana,
Alijua kama mtapendana,
yarizi ko muzogendana.
alijua mtatembea naye.
Uzi ko aha mw'ishengero ushobora kubona umushingantahe ukazomara imyaka 2 utazi umukenyezi wiwe kandi mubana,
Unajua kama hapa hekaluni unaweza kumuona mwanaume unapiga miaka 2 hawezi kujua au kutambua mke wake.
cyangwa umukenyezi ukaba umuzi ariko utazi umushingantahe wiwe.
Au unajua mke hapa lakini mume wake haujui.
Biva kuki?
Ni kwa nini?
Nturamubona na rimwe bari kumwe.
Hujamuona hata siku moja wako naye.
Ibyo mvuga nibyo.
Na akasema ni kweli.
None aba bantu kweli barakundana?
Sasa watu hao kweli wanapendana.
Nimumfashe, aba bantu barakundana.
Unisaidie, watu hao wanapendana.
Imyaka 2 igahera utaranatemberana n'uwo mwubakanye, aba bantu barakundana.
Miaka 2 hujatembea na ndoa yako. Sasa hao wanapendana.
None Yesu iyo abiravye, we wumva inyifata agira ariye niyo kurira canke niyo gutwenga?
Sasa Yesu anapoangalia hayo, wewe unasikia mwenendo wake ni wa kulia au ni wa kuchekesha?
Yesu ararira.
Yesu akalia.
Singomba kurangira mu majambo menshi,
Sitaki kuelekea kwenye maneno mengi.
ngomba ko twibaza kuri iki.
Nataka tujiulize kwa hili.
Yesu aguhamagara, Yesu akugira icyo uri cyo, Yesu agushitsa aho ushitse, Yesu aguhezagira ukabyara,
Yesu alipokuita, Yesu alipokufanya kile ulipo, Yesu anakufikisha mahali ulipo, Yesu alipokubariki unazaa,
Yesu aguhezagira ukaba mu muryango w'ababyeyi bagukunda,
Yesu alipokubariki unakuwa ndani ya jamii ya wazazi wanakupenda.
icyo yakugomba ko kwari ukwamamaza iryo shimwe ryaguhamagaye.
Alichotaka kwako ili ueneze shukrani ya jinsi alikuita.
Yemera kuba imfubyi, ukagira umugisha ukaba mu muryango ubayemwo, yagira ngo naho nyene wamamaza ishimwe ryaguhamagaye.
Alipokubali uwe yatima, unakuwa na baraka, unapata jamii. Penda na hapo ueneze shukrani jinsi alikuita.
Naho woba waragiriwe nabi n'abitwa ko bakureze,
Hata utendewa vibaya na wale wanaitwa kama ni wazazi wako, lakini bado upo.
ariko uracariho. Naraye mbonye kuri uyu mugoroba kuri ibyo binyamakuru bya YouTube
Nimeona jioni kwa vipasha habari YouTube, mtoto mwanamke yatima, wale kama walimlea
umwana w'umukobwa w'imfubyi, abari bamureze bamuryamishije hasi ariko arakuze,
walimulaza chini, lakini amekomaa,
bamusuka ku isupu ishushe mu maso hose,
wakamumwagia mchuzi kote kwenye kipaji cha macho, macho yakaharibika, lakini bado yupo.
amaso arapfa, ariko aracariho. Yariho kuki?
Yupo juu ya nini?
Ni Imana yagombye ngo abe akiriho,
Mungu alipenda aendelee kuishi,
kandi icyatumye aba akiriho
na kilichosababisha aendelee kuishi
kwari ukugira ngo yamamaze ishimwe ry'iyo yamuhaye,
ili aeneze shukrani kwa Mungu aliyemwita.
kuko aho yagusize hose ugomba kuboneka ko yamamaza ishimwe ryawe.
Maana pote alikuweka, lazima uonekane kama umeeneza shukrani zako.
Imana idufashe kandi tugire neza.
Ukatusaidia tutendee vyema.
Nawe yarakudugije, uratera intambwe, uva ku busa uraduga ugera ku giharuro.
Na wewe alikupandisha ukapiga hatua, ukatoka sufuri ukaelekea kwenye hesabu kadhaa.
Icyatumye ikora ibyo kwari ukugira ngo wamamaze Ishimwe ry'uwaduhamagaye mu bikorwa byayo, mu babanyi, ubu umwizigirwa.
Kilichosababisha na tenda hayo ili ueneze shukrani kwa yule aliyekuita, kwa matendo yake, kwa jirani, uwe mwaminifu.
None point d'interrogation, kabaza, iyo Yesu akuraba agira umwifato wo kurira canke wo gutwenga?
Sasa alama ya ulizo, Yesu anapokuangalia anakuwa na mwenendo wa kulia au wa kucheka.
Nta majambo menshi nojamo,
Sitaingia ndani ya maneno mengi,
kuko nagiye mvuga byinshi ngera naho nteba.
maana nimeenda nikisema mengi hadi nikakawia.
Naraye nsabye umurongozi hano ntimumbabarire natevye rwose,
Nimemwomba msamaha kiongozi wa hapa, mnisamehe nimekawia sana.
ariko singomba guteba, turacyafite urutonde rundi.
Sitaki kukawia, tuna utaratibu mwingine.
Reka ndekere ngaho.
Acha niachie hapa.
Ibi bintu Imana yakugize ukomeze,
Mungu alikufanya jinsi ulivyo.
Imana yaguhaye ibyo ufise, Imana yaguhezagiye uko nyene.
Mungu alikupatia hayo unayo. Mungu amekubariki jinsi ulivyo.
Uribaza wewe namba ubona iyo Mana biyihimbaye uko ubayeho,
Unajiuliza wewe kama unaona Mungu yanampendeza namna unaishi.
uko ubanye n'Imana birayihimbaye?
Yesu unaishi na Mungu yanampendeza?
Wewe ubwawe ku giti cyawe urayihimbaye?
Wewe binafsi unampendeza?
Mu muryango urimwo urayihimbaye?
Kwa jamii lako unampendeza?
Mu kibano aho ubanye n'abandi urayihimbaye?
Kwa majirani unampendeza Mungu?
Mbega mu kazi aho ukora urayihimbaye?
Je, kazini unampendeza
Aho ntakuraba akarira?
Mungu? Sana kuangalia analia.
Aho ntiyibuka ibyo yagutanze ko akarira?
Sana kumbuka yale ametoa juu yako analia.
Ntuzi ko yavuye amaraso yiwe ku musaraba kugira ngo ube ukomeze?
Hamjui kama ametoka damu yake msalabani wewe jinsi ulivyo.
None yibutse ibyo arahimbawe.
Sasa napokumbuka hayo anafurahi.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Reka rero ndabasabe
Acha sasa niwaombe,
mureke kundaba.
mwache kuniangalia.
Namba uhumiriza, namba wunama, namba ubigenza ute, namba ushyira igitambara mu maso, ntabyo nzi, ntundabe
Kama utafunga macho, kama utanyenyekea, kama utafanya namna gani, kama utaweka kitambaa kwenye macho, sijui, usiniangalie.
kandi ntunyumve.
Na ukitaka usisikie,
Reka ngusabe wirabe wewe, subira iwawe, harya mu rugo uba, harya mu kazi ukora, harya mu bo mubana, uko ubayeho wewe mu bikorwa byawe by'umunsi ku munsi, urabe ko ibyo ukora bihimbaye.
jiangalie wewe. Rudi kwako, nyumbani, kazini, kwa majirani, hali yako naishi, matendo yako ya siku baada ya siku, uone kama matendo yako yanampendeza Mungu, kama hayampendezi Mungu, kama hayafurahishi aliyekuita,
Namba bidahimbara Imana, namba bitanezeza iyaguhamagaye, namba bidahimbara abandi,
kama hayafurahishi wengine.
abakozi b'Imana bari ngaha kugira ngo bagufashe uje ku murongo ukwiriye.
Watumishi wa Mungu wako hapa ili wakusaidie uelekee kwenye mstari unayostahili.
Ubutumwa mfise muri iyi minsi nibwo nababwiye mu minsi iheze ibiri
Ujumbe ninao siku za leo, ndio niliwaambia siku mbili
yuko aho nzohezagirwa ngashika hose aribwo nzovuga ko tuva mu byo twize ku majambo tukabishyira mu bikorwa.
ya kwamba pote mtabarikiwa kufika. Nitahubiri hayo ya kwamba tunatoka kwa yale tumefunzwa kwa maneno, tunaweka kwenye matendo.
Namba ijambo ry'Imana rivuga ngo mukundane, tangura ukundane ubunyene.
Neno la Mungu kama linasema tupendane, anza kupendana sasa.
Namba ijambo ry'Imana rivuga ngo wezwe, rondera kwezwa.
Neno la Mungu kama linasema utakaswe, tafuta utakaso.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Nusanga hari ukuri uri kuragenda bidahimbara Imana,
Ukikutana kuna mwenendo unatembea hayampendezi Mungu.
kandi aha wemeye ukumvira,
Hapa ukikubali utii,
Lazaro ntarinde gupfa, woza ugapfukama hano abakozi b'Imana bakagusengera.
Lazaro asingoje kufa. Unaweza kuja kupiga magoti hapa, watumishi wa Mungu wanakuomba.
Nturinde ko Lazaro apfa, oya, ihane, nturindire ko Lazaro apfa.
Usingoje Lazaro akufe, hapana. Tubu. Usingoje Lazaro akufe, tubu.
Ihane, nturindire ko Shadrake aja mu itanura ry'umuriro.
Usingoje Shadraka aelekee kwenye tanuru la moto.
Ihane, nturindire ko hari ikindi Imana ikora ngo ukunde wemere.
Tubu, pasiwe kingine Mungu atatenda kubali.
Wihane, Yesu akubabarire, uce utangura urugendo rushasha, uce ugenda mu nzira yo kugororoka, ukore ibikorwa byo kugororoka, ibi nyene bihimbara Imana.
Tubu, Yesu akusamehe. Anza safari mpya, tembea katika njia ya haki, uyatende yaliyo ya haki. Haya yanampendeza Mungu.
Ntube ku majambo wize gusa, ahubwo ushyire mu bikorwa ibyo wigishijwe
Yesu maneno umefunzwa tu, lakini weka kwenye matendo hayo umefunzwa, ili Mungu atukuzwe.
kugira ngo Imana ihabwe icubahiro. Yesu adufashe kandi atugirire neza.
Yesu atusaidie, atutendee vyema.
Bene data, Imana ikomeze kubagirira neza.
Wandugu, Mungu aendelee kuwatendea vyema.
Mwumve iyi mburi y'ijambo ry'Imana kugira ngo tugende turabahimbara Imana, tugende turabakora ibyo Imana igomba, tugende turi inshuti z'Imana.
Usikie onyo la neno la kweli, ili tutembee hadi tukimpendeza Mungu. Tembee tukitenda mapenzi ya Mungu, tembee tukiwa marafiki wa Mungu.
Kandi kubera ko Aburahamu yari inshuti
Na
Imana imuhezagira.
Awe alisababisha Bwana mbariki.
N'uyu munsi aracavugwa n'aho yapfuye, kuko yari inshuti y'Imana bitewe n'uko yayizeye.
Hata leo bado anatamkwa japo alikufa. Maana alikuwa ni rafiki wa Mungu sababu ya kumwamini Mungu.
Imana idufashe kandi itugirire neza.
Mungu atusaidie na atutendee vyema.
Imana itugirire neza.
Mungu atutendee vyema.
Nawe wumve kuri ku murongo w'abana b'Imana,
Na usikie kama unakuwa kwenye mstari wa watu wa Mungu, wa wana wa Mungu.
byiyumvire neza, irahire nawe.
Jiulize vizuri na uangalie mwenyewe.
Nibyaba ngombwa upfukama aho ugeze, nta na kimwe aho uri hose Imana mu ijuru irakubona.
Ikiwa lazima upige magoti mahali unapita, haizuru, Mungu mbinguni anakuona.
Naho batogushikira ngo bakubaze, ariko Imana yo mu ijuru irazi umutima wawe, ariko Imana yo mu ijuru irazi icyifuzo cyawe.
Hata wasikufikirie wakuulize, lakini Mungu wa mbinguni anajua moyo wako. Mungu wa mbinguni anajua wazo lako.
Pfukama, ca bugufi,
Piga magoti, unyenyekee, mwambie Mungu nisamehe, Mungu nifanyizie vyema, nimetubu kwa hili na hili.
uti: "Imana mbabarira," uti: "Imana ngirira neza, ndihaniye kuri ibi byose." Hanyuma Imana iri mu ijuru imenya ibyiherereye,
Na Mungu mbinguni yeye anajua yanayokuwa faragani, atajua namna atakutenda, maana hashindwi na neno.
iramenya uko ikugira, kuko nta kiza kiyinanira. Imana ishimwe kandi ashirwe hejuru cyane.
Mungu asifiwe, ainuliwe juu sana.
Reka dusabe umurongozi w'ishengero aze abasengere ku Mana.
Acha tusi viongozi wa kanisa waombee kwa Mungu.